Madhumuni ya kikao hiki ni kushauriana na sisi kujenga zaidi mwelekeo wa kuhakikisha kwamba tunafikia azma yetu kwamba walau kwa kima cha chini kabisa asilimia 60 ya korosho yetu ibanguliwe hapa nchini, na hicho ni kima cha chini kabisa ikifika 2025. Maana ya kima cha chini kabisa ni kwamba tukifika asilimia 100 tena ndio tutafurahi zaidi. Sasa kwa kasi ambayo tunakwenda ni vizuri tukawa tunashauriana, kwa sababu 2025 ni kesho kutwa. Sasa hivi kama mnavyofahamu ni asilimia 10 tu ya korosho yetu inabanguliwa hapa nyumbani, na siku hizi korosho ubora wake umeongezeka unazonunua madukani kwa kweli, kwa hakika, na unaziona zinafungwa vizuri zaidi, packaging nzuri zaidi, na ladha inazidi kuwa nzuri. Lakini hatimaye tunahitaji soko kubwa la nje. Hela nyingi iko huko, kwa sababu kipato chao ni kikubwa, uchumi wao ni mkubwa, wanaweza kulipa fedha nyingi zaidi. Tukiweza kuwauzia wale wakulima wetu watakuwa na fedha nyingi zaidi, tutaunda ajira kwa watu wetu hapa Tanzania na hasa maeneo haya Mtwara na Lindi na beyond, na serikali itapata fedha. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunatakiwa tuitatue, lakini hatuwezi kuitatua wenyewe kama serikali. Yani tukakaa maofisini tukaamini kwamba tunajua what needs to be done. Masoko haya ya Marekani na Ulaya kwenye mambo ya chakula ni magumu sana. Taratibu za kuuza kitu ambacho binadamu anakula kule ni ngumu sana, zinahitaji utaalamu, zinahitaji kufikia viwango vya hali ya juu sana. Tunataka iwe ni mwisho karibuni tu sisi wakulima wetu kulima hapa ili kulimia viwanda vya Vietnam na vya India, alafu vile ndio vinazalisha ajira kwa wananchi wa kule. Wananchi wao wanapata ajira vizuri, alafu wakimaliza wao ndio wanaenda kuuza lile soko la mwisho Ulaya na Marekani. Tunataka sisi tubangue korosho yetu sisi hapa, alafu sisi ndio tuende kwenye lile soko kule. Kwa hiyo kama kuna mwekezaji anataka kuja, tutampokea kwa mikono miwili, hasa wale ambao wanaweza kufikia zile SPS standards za kupenetrate masoko ya Europe na masoko ya Marekani. Na tungependa wale wanaokuja wakiweza wafanye partnership na nyie, ili tuone kwamba ile keki inagawanywa na mnaipata. Tunahitaji nidhamu ya hali ya juu, naamini mnayo. Maana hata sasa hivi nyie kwa processors, si mazingira sio kwamba ni marafiki sana, lakini kwamba bado mko kwenye game, ina maana nyie mnaweza mkatolerate tukasonga mbele.